Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah, barakallahu fik. Yalla bismillah.
Ahlan wa sahlan. Na mheshimiwa wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Qur'ani na Uislamu na Waislamu, wapenzi wa kila kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah jalla jalaluhu, Bwana na mlezi na mwendesha maisha ya viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mpenzi wetu aliyetumwa kuwa rehma kwa viumbe vyote, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wanaojitahidi kumuigiza kwa mwendo aliyokuja nao hadi kufa kwao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wafuasi wema waliomfuata na wanaomfuata kwa mwendo wake hadi kufa kwetu. Amin. Ya Allah, tunakuomba elimu njema ambayo itakayotufaa duniani na akhera, na utukinge na elimu mbaya yaweza kutuangamiza hapa duniani na akhera. Tunaendelea na bustani yetu ya mwisho, aya hadithi ya mwisho ambayo inazungumzia arraja, nayo ni hadithi ya 440. Wa Nabii Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أراد الله تعالى رحمة أمة قبض نبيها قبلها فجعله لها فرطا وسلفا بين يديها، وإذا أراد هلكة أمة عذبها ونبيها حي فأهلكها وهو حي ينظر، فأقر عينه بهلاكها حين كذبوه وعصوا أمره. رواه مسلم. Hadithi nzito sana. Kumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata hadhi kubwa sana. Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anahadithia kutoka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema, idha arada Allahu ta'ala rahmata ummatin qabada nabiyaha qablaha. Siri kubwa hiyo. Kwa rahma za Allah tabaraka wa taala, anapokuwa anataka kuuhilikisha, kuuangamiza umma, ikiwa kama ni
Sheikh Salim, rahma kwanza, rahma kwanza Sheikh Salim.
Tunarudi nyuma, nitaingia huko. Ikiwa kama atauhilikisha umma na nabii yumo au yupo anaona, haina starehe kabisa, wala sio furaha wala rahma kwa yule nabii au yule rasuli. Ndio sababu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni ummatu marhuma, na mjumbe wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe akatuma kuwa rahma. Kwa hiyo alipoomba dua, ya Rabbi, ewe Mola wangu, Allahumma la tuhlik ummati bisanatin amma, usiuangamizi umma wangu kama ulivyokuwa unaangamiza nyumati zilizopita. Kila wakitenda dhambi inastahiki adhabu, basi adhabu inashuka. Wapo waliohilikishwa mbele ya Mtume Musa alayhi salatu wasalam, anaona. Wapo waliohilikishwa mbele ya Mtume Lut, anaona alayhi salatu wasalam. Wapo waliohilikishwa kwa kumuangamia bila sababu, rasuli wao wanawakataza hawataki. Walipomwangamiza, fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha. Hawa watu wa Nabii Saleh waliangamia, anawakataza hawataki, na yeye yupo anaona namna gani wanaangamia, na wengi katika mitume. Lakini kwa umma huu madhambi unaotenda, watu wa leo mnaona ndio umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi wanatenda madhambi hata wakiwa ni makafiri, ni umma da'wa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummatul ijaba, wamejibu wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamani muslimu, wakasilimu. Kwa hiyo wale ambao wanaotenda madhambi kama ya wale walioangamizwa huko nyuma, wapo makaumu Lut, makaumu nani, astaghfirullah. Mimi sipendi kabisa kuchukua tamko la kwamba wanamume kwa wanamume hawa eti ni makaumu Lut. La, ni makaumu yao ya wao wenyewe, wala jina la mtume mtukufu kama huyu halifai kuhusishwa katika hali ya uchafu waliokuwa wakitenda umma wake, kwa sababu kila umma ulioangamia uliangamizwa kwa ajili ulikuwa unatenda madhambi yaliyostahiki adhabu. Lakini hakuna, sijapata kuona ni wapi kanasibishwa nabii au rasuli na madhambi yaliyotendwa na kaumu yake. Siwezi kubalili lolote. Haya ni matamko yamezoewa katika Kiarabu na lugha hata Kiswahili, ambapo Mtume Lut alayhi salatu wasalam ni mtume mtakatifu mtukufu. Kwa hiyo Ar-Rasul sallallahu hapa anasema Allah anapotaka kuadhibu umma humuonyesha nabii na rasuli namna gani adhabu inakwenda, lakini kwa rahma za Allah jalla jalalu, kwa kumhurumia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asione adhabu zinazoweza au zingeliweza kuwafikia watenda maovu wa aina fulani katika umati wake, alichukua roho yake kabla ya kuona adhabu yote. Na hadi leo ikiwa kutapatikana gharka au zilzala au matatizo ni madogo sana kulinganisha na gharka na adhabu zilizokuwa zikiwapata waliopita kabla yetu. Kwa hiyo hapa ndiyo maana Rasul sallallahu anatuonyesha kwamba nasi tumshukuru Allah tabaraka wa taala kuwa tuko katika umma wa rahma, ummatu marhuma, umma uliohurumiwa na Allah subhanahu wa taala. Hivyo hivyo tunaendelea tunakuta Allah jalla jalalu, wa idha arada halakata ummatin adhabaha Wa nabiyuha hayyun. Hapa panakuwa hakuna rehma kwa yule nabii, kwa kuwa anaona namna gani watu wamempinga na namna gani watu wanaadhibiwa. Fa ahlakaha wa huwa hayyun yanzuru, anauangamiza. Nuhu alayhi salatu wasalam anatizama mwanzo wa mvua mpaka mwisho wa mvua, na baadhi ya watu wake, familia yake wanakwenda na wao katika ile gharaka. Hamna rahma hapa. Hadi kwa uchungu anamwambia Mola wake, Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Rabbi, Mola wangu, Bwana wangu, hakika mwanangu huyu ni katika watu wangu, familia yangu, lakini ahadi yako ni haki. Kwa hiyo unaona katika yeye kusikitika ni kwamba kaguswa katika moyo wake, anaona kipande cha mwili wake, nusu ya damu yake inaangamia, wala haikushiriki na yeye kwenda peponi. Anaona yandhur, wa huwa hayyun yandhur. Fa aqarra aynahu bihalakiha hatta hina kadhabuhu wa asaw amrahum. Kwa hiyo hapa fa aqarra, Allah jalla jalalu anapokuwa anataka kumliwaza qurrata aini, manake asili ni jicho linaloangalia jambo la kufurahisha, lakini hii ibara inatumika kwa utamu wa nafsi na moyo kwamba kuna kheri, kuna uzuri umetokea hadi mtu yeye mzima akafurahi. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya hadithi hii ambayo imepokelewa na Imamu Muslimun, Allah amrehemu. Hili neno hapa almujama sioni linakutania wapi na hadithi, labda
Hadithi zilizopita hii. Barakallahu fik.
hii ilitamkwa linahusu hadithi iliyopita.
Barakallahu fik.
Shukran, tushalimaliza hilo nafikiri. Tunaendelea na hadithi mpya, mlango mpya. Mazungumzo yetu yanaangalia sasa baada ya matarajio, kutaraji ni nini? Hizi zote zilikuwa ni tafsiri za maana arraja. Sasa ikiwa kama wewe unafanya jambo linakusaidia katika nafsi yako, unakuwa mtulivu wa moyo, unakuwa mtulivu wa akili na busara, unakuwa yale unayoyahitaji na utaraji, huwezi kuyapata yote, lakini kwa rehema za Allah unapata baadhi ya yale ambayo unamuomba, unamkimbilia Allah tabaraka wa taala. Hiki ni kitendo cha moyo, na vile vile tunafahamishwa katika mlango huu wa 52, babu fadli raja, mlango wa ubora wa kitendo cha kutaraji. Mtu akitaraja anafanikiwa nini? Qala Allahu ta'ala ikhbaran anil abdi salih, Allah jalla jalalu anatupa habari huyu mja mwema ametajwa katika aya ambazo tutakasoma moja tu, lakini katika surati Ghaafir huko aya nyingi kidogo, kila mara Allah anazungumza watu wema, hawataji majina, na wakati mwingine kihistoria inakuwa kwa kuwa ni watu waliopita huko nyuma, kama katika kaumu Musa alayhi salatu wasalam, huyu jamaa hapa na wengine wengine watu wema waliopita kabla huko, hatujapata majina yao, lakini katika historia za Bani Israila wanakupa majina mawili matatu, inakuwa tusiharibu heshima ya huyu mja mwema. Allah amemficha kwa hikma zake Allah tabaraka wa taala. Allah anasema kwa kumsifu huyu mja mwema, alikuwa na nasihi sana wa Firauni na wale wapinzani waliokuwa wakimpinga Mtume Musa alayhi salatu wasalam. Aya ni nyingi, lakini mwandishi alipenda rahimahullahu taala kutupa kipande kidogo.
Yule jamaa alikuwa akiwapa nasiha wakimkatalia, basi kafikia wakati akamwambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi fawaqahu Allahu sayiati ma makaru. Alipoona watu hawa hawamsikii yeye mwenyewe wala hawamtii Mtume Musa alayhi salatu wasalam, akasema basi habari yangu mimi namkabidhi Allah tabaraka wa taala, namrudishia Allah jalla jalaluhu. Sasa yeye ameamini, amri yake kubwa ilikuwa ni imani, na anapenda kutenda matendo mema ili amridhishe Allah tabaraka wa taala. Sasa watu wa Firauni wale sana sana ilikuwa ni Makipti, Maakbat wale ni wale wana rangi rangi kama ya weusi, lakini weusi wa rangi fulani hivi So, ukiteremka chini ya jangwa unapata kwa sababu ya jua kali sana, unapata watu weusi sana, na hiyo ndio habari yenyewe wanavyozungumza wanasayansi, ngozi ya mwanadamu inakwenda inabadilika sawa na pale alipo. Ulaya ya juu kule north kule tuzungumza mara ya nyuma, Skandinavia kule weupe sana kwa sababu ya baridi nyingi, kwa mwanga ni mdogo, kwa hiyo jua haliwapati sana kwenye viwiliwili vyao. Na ukija katikati ya khatul istiwa, katikati hapa unakuta kuna matabaka ya watu wa njano njano, weusi kidogo, maji ya kunde hivyo, mpaka kushuka. Kwa hiyo huyu mja mwema alimkabidhi Allah tabaraka wa taala yote. Ya Rabbi, mimi nimesha wanasihi hawa watu, lakini wamekuwa wazito, na kukabidhi amri yao. Kisha akawaambia, inna Allaha basirun bil ibadi, hakika nyinyi jueni kwamba Allah anakuoneni kwa yale mnayoyatenda mazuri au mabaya. Waja wote wanaonwa na Allah tabaraka wa taala. Allah kwa imani yake, kwa nasaha zake, fawaqahu Allahu sayiati ma makaru, yani kama vile walivyofanya ujanja kutaka kumuudhi Nabii Musa kabla hajawa nabii alayhi salatu wasalam, pale alipopiga kofi yule jamaa akaanguka kafa, wakamfanyia vikao na yeye auawe. Hivi ni vitimbi. Na huyu mtu mwema yaonyesha kwamba alikuwa anafanyiwa vitimbi na yeye wanamudhi, labda wanamtafutia shari. Allah akamkinga, fawaqahu Allahu sayiati ma makaru, akamkinga na kumepusha na shari zao zote walikuwa wakizipanga usiku na mchana. Hii aya inapatikana katika surati Ghaafir 44 hadi 45. Na huyu Abdu Saleh kama tulivyosema hapo ni mu'minu min ali Firaun, mu'min katika aya nyingine qala mu'minu min ali Firaun, katika ali familia ya Firauni, sio katika Bani Israili. Bas hadithi hii tunayoianzia hadithi ya 442, وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته بثلاثة أيام يقول: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. رواه مسلم. Hii ni nasaha kubwa sana kwa kila muslim na kila mu'min. Jabir bin Abdullah, yeye na babake Allah awaridhie, Hakika yeye alimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku tatu kabla ya kufa kwake akisema, jamani Waislamu, enyi waumini, enyi umati wangu, la yamutanna ahadukum, ajitahidi kila mmoja wenu awe mwema, awe mcha Mungu kabisa, awe na yaqini katika mambo yote anayotendewa na Allah tabaraka wa taala na yale atakayohitaji kwa Allah tabaraka wa taala. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu adh-dhanna billahi azza wa jalla, asifi ila alikuwa anayo dhana nzuri kwa Mola wake. Kwa maana watu wengine hapa wao wanaomba dua alafu baadaye wakiwa wamechelewa kupata dua wanakata tamaa. Sio vizuri hivyo. Lazima tuwe na imani kwamba Allah alikwisha kutuahidi, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Hakuna aliyekuwa na ahadi ila Allah tabaraka wa taala atamtimizia. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hakuna chochote kinaweza kumshinda Allah tabaraka wa taala kukitimiza, ila Allah anakuwa na kanuni zake katika kuwatimizia waja wake. Kuna wale wanaomba anawapa hapo hapo, kuna wale anawacheleweshea muda, wakati ule ilikuwa bado si wakati mzuri wa kutimiziwa dua ile, na kuna wengine anawanyima hapa hapa ulimwenguni, anawawekea huko akhera. Kwa hiyo dhana nzuri ni wajibu kwa kila mtu.
Ni watoto 25 tunakwenda kwenye nini eh? Sawa.
Funga maiki Bwana Ali Haruna. Shukran. Naam, hiyo ni hadithi fupi ambayo ilisahihishwa na imamu wetu Muslim, Allah mrehemu. Hadithi ya 443. Hapa kwenye kitabu changu ni 43, hapa ninaona ni 42. Tunasoma hapa. Wa an Anas radhiyallahu anhuma, no, radhiyallahu anhu, huyu ni Ibn Maliki radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allahu ta'ala ya ibna Adama.
Sheikh Salim, kwetu sisi kuna hadithi 440 hapa ambayo ni hadithi kudsi kwetu sisi ya Abu Huraira, sijui kwa iko namba ngapi, sio?
Naam.
Ana inda dhanni abdi bi.
Ndio maana matbaa hizo, yani mashine za kuchapisha chapisha huwa
Tuna mtihani, asallallahu alaihi basi.
Hapa kitabu hiki ipo hiyo 40 na hadithi ya 440 sawa?
Okay. Ndio hiyo eh.
Ndio na mimi nilikuwa nishaisoma lakini naitafuta sioni, kasa labda kuna matatizo hapa, tutakuwa tunasameheana hivyo ndio tena vitabu
Eh. Barakallahu fik. Barakallahu fik.
na mimi na nyote sote. Naam, hadithi ya 440 wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال قال الله تعالى أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حيث يذكرني والله lallahu afrahu bitaubati abdihi min ahadikum yajidu dallatahu bilfalati waman taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'a waman taqarraba ilayya dhira'a taqarrabtu ilayhi ba'a wa idha aqbala ilayya yamshi aqbaltu ilayhi uharwilu. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafdhu ihda riwayat Muslim wa qad taqaddama sharhuhu fi al-babi qablahu au fi al-babi qablihi. Naam, Abu Huraira ametupatia hadithi nzito sana. Allah anasemaje kutoka kwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Anasema hakika alisema, qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu alisema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko tayari katika kila hali za dhana za mja wangu au dhana ya mja wangu. Wa ana maahu, na mimi ni pamoja naye, haithu, popote pale, wakati wowote ule, yadhkuruni, ananitaja. Yani kumtaja Allah sio tu subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Ukiwa unatoa darsa, lazima darsa litakuwa liko na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utaleta aya, utaleta hadithi, Haya yote ni mambo yanazunguka katika dhikrullah tabaraka wa taala. Wallahi, kisha na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka tamko hili halizoeleki kusikilika, lakini pia ni kama kiapo kinamhusu Allah jalla jalaluhu, yeye baina ya waja wake. Lallahu, kwa hakika Allah, afrahu, huwa na furaha nyingi zaidi, afrah bitaubati abdihi, pindi mja wake anarudi kwake kwa kutubia, kwa kumuomba maghfira na msamaha, amsamehe, amfutie madhambi yake. Furaha kubwa kiwango ambacho hata mmoja wenu afurahi vipi hawezi kufikiria furaha ya Allah tabaraka wa taala. Akatoa mfano, mtu amesafiri akafikia mahali choko, jua kali, akaona mti una kivuli, akaenda chini ya mti ule apumzike kidogo, akapitiwa na usingizi. Aliposhtuka, chakula chake na kinywaji kilikuwa kwenye mgongo wa mnyama, chukua kama ni ng'ombe, no, nani, punda, ngamia au farasi. Mnyama yule katoweka. Sasa anaangalia itakuwaje, maisha ndio haya tena, amesimama hapa, mimi nakufa. Kisha akapitiwa na usingizi au kufumba macho, amejikabidhi kwa Allah tabaraka wa taala. Mara ashakata tamaa, mnyama akawa yuko pale, kufungua macho akamwona tena mnyama wake. Basi furaha hiyo kwa yule, Allah anasema huyo alikuwa ameshaona kwamba basi tena ninakufa. Hebu fikirieni furaha yake. Mimi nina furaha zaidi kuliko yeye kwa mja wangu kunitaka maghfira na msamaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndio hapa Allah anazungumza katika hadithi takatifu kwamba Allah afrahu, ana zaidi ya furaha kwa tauba ya mja wake, min ahadikum yajidu dalatahu bilfalati Falati ni uwanja kama vile jangwa. Waman hauna maji, hauna nini, hauna nini. Alafu akaongeza akasema sasa, kama hadithi ishatutangulia huku nyuma, tunakumbushia tu, hata mwandishi wa kitabu rahimahullah ta'ala anasema waqad taqaddama sharhuhu, sharh yake imeshatangulia huku nyuma, ila huu ni ukumbusho tu. Na yule atakayejikurubisha kwangu kiwango cha shibri, tukazungumza kwamba ni kiwango cha kutoka kwenye kidole gumba kwenda kwenye kidole cha sababa cha kinachotoa shahada, atakayepiga hatua tu kumfuata Allah tabaraka wa taala, akajipendekeza kwa Allah kiwango kidogo cha masafa kama haya, sentimita ngapi? Labda 1, 2, 3, 4, 5. Allah anasema basi taqarrabtu ilayhi dhiraa, na dhiraa ni kiwango cha mkono mpaka kwenye nafasi ya kutawadhia. Waman taqarraba ilayya dhira'an, na atakayejisogeza kwangu kidogo hiki cha dhiraa, kama vile mita moja tuchukue hivyo, taqarrabtu ilayhi ba'an, basi mimi nina msogelea na kwenda kwake namfuata mja wangu mara mbili ya ile hali yake aliyo itumia kwa kujikurubisha kwangu. Wa idha aqbala ilayya yamshi, sasa akinisogelea natembea, aqbaltu ilayhi uharwilu, ninamsogelea na huku nikimkimbilia mja wangu. Harwala tulizungumza siku ile kwamba wale watu wanaofanya nini umra au hija wanakwenda pale kwenye mlima wa Safa na Marwa. Pale kuna mahala panaruhusiwa kutembea kama alivyotembea mama yetu bi mkubwa Hajar alayhi salam. Kufika mahala waliweka alama baina ya nguzo na nguzo nyingine kule, yani pale alipofanya kidogo kama mchaka mchaka, kukimbia kidogo, sio kukimbia sana wala sio kutembea. Ndio Allah anasema nami humwendea mja wangu nikimkimbilia kukimbia kidogo, ambapo kumwonyesha ninafurahi, nimefurahishwa na hali yake ya kunirudilia mimi, kwa sababu ametenda kosa, alafu akanikumbuka Mola wake, akanikumbuka mimi muumba wake, kwamba hakuna mwingine atamsamehe ila ni mimi. Muttafaqun alayhi. Hadithi imesahihishwa na wazee wetu wawili kama kawaida, Al-Bukhari na Muslimun. Na wa hadha lafdhun ihda riwayat Muslim, na matamko haya yanakutana na baadhi ya matamko ya Imam Muslimu katika kuipokea na kuisahisha hadithi hii. Naam, 441. Hii naam. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, ndio ile tulikuwa tumeifikia hapa. Naam, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi bi thalathati ayamin, alimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee siku tatu kabla ya kufa kwake kurudi kwa mpenzi wake Allah tabaraka wa taala akisema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi, yeyote yule jamani, ala ala, ninakuhusieni umati wangu masahaba wangu, musifi ila na nyinyi mulikuwa munaishi katika raha na starehe na ladha ya kumfikiria na kumdhania kheri Allah tabaraka wa taala, kumfikiria uzuri. Tuwe tu watu wa subira na uvumilivu. Hutoomba wewe Muislamu muumini ombi lolote ila Allah atakutimizia, isipokuwa tumwachie mwenyewe Allah tabaraka wa taala atakavyotaka yeye, lini, wapi, vipi, haya tusiingilie. Wewe muhimu omba tu, tuombe. Kuna vitu vingi sana, mambo makubwa makubwa hapa ulimwenguni. Ya Allah, ukinijalia mali mimi nitajenga misikiti ulimwengu mzima. Weka nia hivyo.
Nipe mali nijenge msikiti. Lakini kujitahadhari kidogo dua. Kuna watu wengine wanaomba dua, kipewa pale pale wanasahau. Wapo watu Allah akinipa mimi nitatoa sadaka, mayatima wote duniani itakuwa wangu mimi, nitawalisha, nitawawika, nitasomesha kila kitu, wajane wote, wagonjwa wote nitawalipia bili na ile hivyo. Falamma walipopata neema bakhilu bihi, wakawa mabakhili. Huyu bwana si huyu si mkweli, huyu mtu si mkweli. Mkweli ni yule ananuia vizuri, nia ya kweli, maneno yake, maombi yake ya kweli, na akipata katika zile neema alikuwa anatamani anatimiza. Allah anakufurahia sana. Kwa hiyo tuwe tunamwomba Allah zaidi mambo makubwa makubwa. Hapana kumwomba Allah nakuomba unipe tende, sio Allah nakuomba unipe gari, sio Allah nipe nyumba. Omba makubwa. Naam, rawahu Muslimu. Vile vile Imam Muslim anaendelea kutuburudisha hapa, iende kasahisha pia na hii hadithi ya 442. Allah ametutembelea katika hadithi zake zile takatifu, leo anatuburudisha Allah tabaraka wa taala. Naam. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibna Adam innaka ma da'awtani warajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibna Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfiratan. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Hadithi ya mwisho, mlango mfupi sana huyu yani, Fadlu Rajaba, hadithi mbili tu bwana, hadithi tatu. Naam, ndio riziki yetu katika mlango huu. Naam. Anas ibn Malik anasemaje radhiyallahu anhu? Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mwenyewe kwa masikio yangu, sikuambiwa na yeyote. Nilimsikia mjumbe wa Allah tabaraka wa taala akisema, nilimsikia yaqulu, akisema qala Allah taala, anamtaja Allah jalla jalalu kwamba ndiye mwenye kauli yake. Yeye ni sauti tu kama vile sisi hivi, sauti ni zetu, lakini maneno sio yetu. Tukisoma Qur'ani ni maneno ya Allah, sauti ni zetu, na hivyo hivyo mafundisho. Allah anasema au Allah alisema, ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, innaka ma da'awtani warajautani, hakika katika tafsiri hatuwezi kuleta kama hivyo wanaandikwa hapa, tutawakoroga watu na kuwachanganya watu. Hakika ukiniomba ukatarajia kwangu mema, ghafartu laka, ninakusamehe, nitakusamehe, ala ma kana minka, kwa yote utakayokuwa umeyatenda, wala ubali wala sijali. Yeah. Faalu lima yuridu, anafanya atakavyo Allah tabaraka wa taala. Wewe uwe tu karibu ya Allah jalla jalalu. Unajua hakuna watu wanafahamu hayo, watu wanapata ladha utamu wa kuwa karibu na Allah jalla jalalu, ila watu wanaochukua mafundisho haya wakaishi nayo wakayatumia katika maisha yao. Fanya tu subhanallah bihamdi subhanallah alazim kila mara ukitembea, Usiku mchana, popote pale, taja dhikri mbalimbali ambazo wewe unazipenda na kadhalika. Inafikia wakati, sijui kama mmeshajichunguza, watu wa peponi, Rasul sallallahu anatuambia katika hadithi fulani huko, watakuwa wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi takbir, Allahu akbar, tahmid, alhamdulillah, na nini, haya matamko haya ya kumridhisha Allah jalla jalalu. Wako peponi katika starehe zao, hawahitaji tu watapata thawabu sijui au nini, wako katika neema. Kwa hiyo maadamu ardhini walikuwa ni wapenzi wa Allah, dhikri nyingi, kumtaja sana, ndimi zao zilikuwa zinamtaja Allah mpaka unafikia wewe wakati mwingine unajikuta huko unasoma dhikri, unakuwa katika dhikrullah, na wewe hukujitayarisha kwamba hivi sasa nataka nisome subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Wewe zoea tu, zoea tu, jizoeze. Allah atakujalia kabisa, utazoea. Sasa huwezi kupata bila kuchoka. Wengine wanataka tu moja tu, kun fayakuni, Allah anipe haya, Allah nirahisishie, Allah. Ndio, Allah anaweza kufanya hivyo, ana uwezo huo. Lakini Allah anatuomba na sisi kama waja wake ibn Adam, tujitahidi. Walladhina jahadu fina, waliojitahidi kwa ajili yetu, dhikri yetu, Qur'ani yetu wanahifadhi, hadithi zetu za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi zetu kudusi hizo wanazitumia katika maisha yao. Lanahdianahum subulana, tutawaongoza njia zetu. Katika moja ya njia za Allah kukuongoza ukawa katika hidaya ni wewe kuwa unatoa dhikri tu bila kuwa umepanga. Kila no, hata mtu akikwaa kidogo, subhanallah, Allahu akbar, ya Allah, hivyo. Lakini angalieni watu wanapozoea mambo ya kidunia dunia, akizoea kumtaja sana baba au mama katika viapo vyake, au sijui wapi, akikua kidogo mama, akiangusha kitu baba, sijui nini. Zamani tuko watoto wadogo sisi tumekuwa tunakuta, yani mtu akiangusha glasi au chochote, Muhammad, mtoto akianguka Muhammad, hivyo. Yani walizoezwa hivyo, badala kuzoezwa Allah, Allah alhayyu alladhi la yamut, Allah, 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 Allah. Yeye ndiye anaweza kunusuru kitu kika. Mtume sasa maisha kufa miaka 1040 bana. Yeye sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa tu, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayka ya Rasulullah, Allahumma salli, hivyo. Haya ndio mapenzi tulioombwa tutumie, lakini tusimhusishe katika vitu vya uhai wetu ili hali yeye mwenyewe hayupo. Na hivyo hivyo kwa viumbe vyote, Allah peke yake ndiye anapewa na nafasi yake, yeye ndiye anaweza kila kitu. Kimbilia kwake, wala usijali, subiri tutaona. Kuwa na imani, kuwa na yakini. Allah anatuambia ni yeye, halazimishwi na mtu kusema haya. Hakuna Jibril wala malaika wala yeyote anamlazimisha Allah kutuambia haya. Anazungumza kwa furaha yake, atuonyesha kwamba Allah, waja wangu mimi na nyinyi tunayo relationship ya mimi nimekuumbeni nyinyi ni viumbe vyangu. Hii alaka, huu uhusiano wa Allah muumba wetu na sisi unatufanya tumdeke, tudeke kwa Allah, kama vile wazazi wanapokuwa wana pesa, wana vitu vya kuwapa watoto wao, watoto wanakuja wanadeka, baba napenda nunulia ndege. Ah, ndege gani mwanangu nataka nikupe? Ndege yote mimi nitakununulia mwanangu. Ile ndege iko na swimming pool ndani, iko na nini uwanja wa mpira ndani na tenisi. Oh, ile ndege ile anamnunulia kidege, kama hakuna basi atakitengenezesha kule kiwandani. Huyo ni mwanadamu mwenzetu, au hawa ni wanadamu wenzetu. Sasa Allah anatuambia hapa, ewe mwanadamu, hakika jua, hakika innaka, jua kwamba, tambua, elewa kwamba niombe, nitake msamaha, nitaraji mema kwangu, nakupa, nitakupa bila kujali. Hilo ni la kwanza. La pili, ya ibna Adam, law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali, ukiwa utakuja kwangu siku umefariki wewe, umekufa na madhambi yamefikia lile dari la mbingu kule mbali ambako hakuna mtu anaweza kufika kule, wala hakuna madhambi anaweza akafika huko, hata mtu atende madhambi kiwango gani hapa. Lakini Allah anakuonyesha kwamba hata ingelikuwa inawezekana ukatenda madhambi yakanifikia huko kwenye mbingu, lakini hukunishirikisha. Allah hapendi shirki wallahi. Allah hapendi shirki, hataki shirki. Watu ndio tunataka shirki tu, tena hatuna kheri tutakayoipata katika shirki. Hamna. Shirki ni lawama na laana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, tena na ukosefu unakwenda kuumbulika kwa wanadamu wenzako, uwashtakie shida zako wakati wao hawawezi kujifaa wao wenyewe, watakufaa nini wewe? Dhaifu talib wal matlubu. Kisanamu kipo hapo kimechorwa, wanakipa chakula hakiwezi kula. Hata nzi ikija ikala kwenye kile chakula wamekipatia hakiwezi kukataza, wewe nzi usile chakula changu. Havisemi, havioni, vina midomo havisemi, vina macho haviangali, havioni, vina masikio havisikii. Sasa kuna wanadamu wengine kabisa wamepewa wakati wa kufikiri, wakati wa kutumia akili zao vizuri, lakini wanazitumia vibaya mpaka ile akili inakuwa kama vile mtu hana. Sasa ikiwa mtu hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ni dalili jamani, si habari za mwanadamu hizi, ni Allah anasema mwenyewe tabaraka wa taala, utukufu ni wake, nguvu ni zake, utajiri ni wake, uweza ni wake, kila sifa kamilifu. Kila mara narudia hapa, kila sifa kamilifu ni zake, majina makamilifu yote matakatifu tunayojua na tusiyojua yote ni yake. Kwa hiyo wewe usifi moyo, uwe tu unajitahidi kuwa mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, atakupenda na kisha kupenda utaona raha. Sio lazima uwe tajiri ndio dalili ya watu wengine sijui. Kuna watu maskini kwa vitu, lakini matajiri katika nyoyo zao. Matajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana vingi, hata vile alivyokuwa navyo, mtu akiingia, ya Rasulullah, na kuomba unipe, anampa. Alafu anamwambia, lau kama hizi tende usingelizifuata wewe ukaja kwangu, kwa kuwa zilikuwa zishaandikwa fi lauhil mahfudhi kwamba wewe utakula hizi tende utazipata, zingelikufuata. Falsafa nzito sana, hakuna mtu anaweza kuelewa ila huyu muumini mwenye kupenda kutaraji kheri kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, tunaendelea. Allah anaendelea kusema kwamba yabna Adama, ewe mtoto wa Adam. Adamu mnamjua ndio baba yetu, babu, sijui tumuita baba au babu, lakini sisi ni watoto. Tukiitwa watoto anakuwa ni baba yetu. Sasa wababu zetu katika dunia hii mbona tunawaita babu na wababu babu, wababu wa babu, na wao pia ni wababa. Kisikia mjukuu, wewe kama mjukuu wa mzee fulani, basi yule babako. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana unasikia kutokana na abauhum, sio baba zao. Hakuna mtu ana baba watatu wanne. Baba, babu, mzababu na kadhalika, ni mababa. Tayib, Allah anasemaje? Naam, anasema ewe mwana wa Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, ukinijia wewe umejaza karibu ya ardhi yote hiyo unayoiona makosa, ha? Thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukaja kuniona wakati wa kufa kwako ni kama kuja kurudi na kukutana na mimi Mola wako. La ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea karibu ya hivyo hivyo kama hivyo hivyo msamaha. Yani hadi unakwenda kwa Allah tabaraka wa taala kwa mtukufu kabisa, mtakatifu, umesafika kabisa, huna dhambi. Imamu Tirmidhi rahimahullah taala ndiye ambaye alitusahihishia hadithi hii, Allah amrehemu. Hadi hapa mlango wa 52 unashusha nanga. Tumebariki na dakika 10, wapendwa waheshimiwa Tunakwenda mlango sasa, raja haijamalizika eh? Unaona hatua ya tatu sasa ya raja, baada ya kwamba matarajio yao yenyewe. Hapa tunakuja kutizama faida. Tumemaliza kutizama hapa faida za matarajio, taraji tu utaona faida zake raha sana. Sasa hivi tunakwenda kukusanya baina ya mambo mawili makubwa sana katika maisha yetu, kila siku tunayo babu ya uoga, kuogopa tu. Kuna watu wanaogopa. Ni vizuri kuogopa. Kama mtu haogopi anakuwa si mtiifu, wakati mwingine hawezi kutii. Na unamwogopa yule mwenye nguvu, anaweza kukuchapa, anaweza kukunyoosha kwa njia zote nzuri au mbaya. Kwa hiyo kuna jahannamu bana, kuna adhabu nyingi za Allah tabaraka wa taala, nazo zipo, sio tu kuamini kwamba sisi wote tutakwenda peponi bila kuguswa. Hapana, hesabu ipo. Yote haya ni katika uishi katika balance, maanake sio kuharibikiwa na imani wala kuona kwamba umeshamaliza mambo yote wewe ni wa peponi tu. Hapana, la. Narudi kukumbusha tena mpenzi wetu Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, alikuwa akisoma yote haya anasema, la, mimi siamini kabisa kwamba mguu wangu mmoja uko peponi mwingine haujaingia, eti nimeshaingia peponi. Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu ya Siddiq. Naam. Babu aljam'i baina alkhawfi warrajai, mlango wa 53, kukusanya hali mbili za uoga na kutaraji. Unaogopa lakini wakati ule unataraji kwamba Allah atanisamehe. Unataraji, unaogopa lakini wakati ule Allah huenda akaniingiza peponi. Yani hizi ndio hali za mu'min. Usikosi kuwa muoga ukawa mkatili, na usiwi mtu kutaraji tu kiholela holela ukaona kwamba na kule sitoingia bana, mimi bana nimeshaua watu wengi, nimefanya maovu mengi, sasa kule siwezi kufika. La, unakusanya mambo yote mawili. Sijui ninafahamu anwani jamani, tumefahamu anwani? Sasa kama tujafahamu anwani hizi aya na hadithi hatutozifahamu. Naam. Tunaingia katika uwanja wa aya. Allah anasemaje tabaraka wa taala? Qala Allahu taala, a'udhu billahi minash rajim, fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Aya 99 Surat Al-A'raf. Fala ya'manu, hawezi kutulia mtu moyo wake hawezi kutulia, kwamba hawezi kuguswa na mishkili, matatizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, sio vizuri hivyo. Anayefanya hivyo ni nani? Qaumul khasiruna, watu waliopata hasara. So kuna watu wanasema mimi ni wa peponi tu. Mimi kila mara nakwambia ni hapa Wafaransa wanatumia kauli ya kusema, wanaambia, wanadanganya watu na kuongopea watu, oh, on ira tous au paradis, sote tutaingia peponi, sote eti wao wote wataingia peponi. Pepo gani? Sasa unakuta Ukristo umewalea hivyo watu wanafanya maovu, hawana ibada, hawana nini. Yesu kisha samehe, Yesu kafa kwa ajili yao. No, Allah anakataa hayo mambo. Surati Arafi, Al-Arafi 99 anaendelea kusema Allah tabaraka wa taala, wa qala taala innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Hakuna anayekata tamaa kwa rahma. Rauhu ni rahma, sio rauhaniyat kama vile wengine nakwambia maruhani maruhani, hapana. Rauh ni rahma za Allah tabaraka wa taala. Ila alqaumul kafirun, ila makafiri, watu makafiri, wapinzani wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo unaona kuna watu waliopata hasara huku juu, na ukafiri ni hasara.
Kuamini amini tu kwamba utaingia peponi bila kujali, hasara. Surati Yusuf aya 87. Waqala taala, na Allah anaendelea kusema ipo siku yaum alqiyamati, anaisifu mwenyewe anasema a'udhu billahi minash rajim, yauma tabyaddu wujuhun. Anakusudia katika aya ndefu iliyopita kwamba hiki kipande hiki kinamuonyesha mtu kwamba tenda mema, usijidharau kwa wema mdogo unaotenda, usijidharau, bali tenda wema mdogo, tenda mchache, tenda, alafu mkabidhi Allah tabaraka wa taala. Huenda ukafufuka siku ya Kiyama uso wako unang'ara kama jua au kama mbamwezi vile, tarehe 14, 15, kwa kuwa ni siku, kuna nyuso zitakuja siku hiyo, yauma tabyaddu wujuhu, zitakuwa nyeupe sana, zimependeza kweli. Surat Al-Imrani aya 106. Waqala ta'ala inna rabbaka la sari'u liqabi wa innahu la ghafurur rahim. Haya mambo mawili haya ndiyo yanatukamilishia kabisa anwani ya mlango wetu. Neno la kwanza, hakika rabbaka, mola wako, la sari'u liqabi, ni mwepesi wa kuadhibu. Pia upande wa pili, wa innahu, hakika na yeye pia la ghafuru rahim, ni mwenye kufuta madhambi na mwenye kurehemu. Hii ni aya 165 katika surati Al-An'am. Waqala ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim, hakika watu wema, albar ni mtu mzuri, mtu mzuri sana, yani yeye na viumbe ni bar, na mbele ya Mola wake ni bar. Hawa watu al-abrar, watu wema, watu wacha Mungu katika maisha ya kidunia, kijamii, watu wema, na katika imani watu wema, watakuwa la fi naim, katika neema, yani wataogelea, wataishi, watafunikwa na neema. Fi adharfia, kama vile nasema watafunikwa na neema, blanketi za neema. Wakiangalia hivi neema, wakiangalia kulia neema, kushoto neema, nyuma neema, juu neema, chini neema. La fi naim wa innal fujjara la fi jahim. Na waovu, fajir ni mtu anafanya maovu bila kujali, yani anadhulumu watu bila kujali, yani bila kutetemeka, bila kukumbuka kwamba nina kufanya kosa au tena huyu naye angekuwa na uwezo wa kunifanyia makosa au kunitendea ubaya angetenda na mimi ningekasirika. Yani wale wasiojali kabisa kwamba hawajiweki nafasi za watu wengine au za viumbe vingine, na wao pia watafunikwa la fi jahim. Jahim ni moto unaochemka kila wakati, haupoi. Suratul Infitar hiyo aya 13 na 14. Waqala ta'ala fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Allah anasema katika Suratul Qari'ah aya 6 hadi 9, fa amma, ama wale ambao man thaqulat mawazinuhu, mizani maanake yaum alqiyamati sio siku ya kwenda tu hivi hivi utaingia peponi bila kupita kwenye hisabu. Haiwezekani. Wal mizanu haq wal hisabu haqqun. Mizani ipo na hisabu zipo, watu wote watahesabiwa. Sasa yule ambaye atakayekuja akakuta mizani yake, unaona kwenye mizani pale kuna visahani viwili, hapa unatia mzigo na huku kuna jiwe la kilo. Mzani wako ukiwa yani kilo zako zikiwa nyingi, tayari yale majiwe yale ya kilo yanapanda, maanake una neema nyingi bwana, wanaongeza jiwe lingine, wanaongeza jiwe lingine ili utapata pesa nyingi kwenye mfuko wako huo.
Na hivyo hivyo tutakuja na vitabu yaumul qiyama, tutakuwa na mizigo na nini, thawabu hizo zinawekwa kwenye mizani. Pale zitakapokuwa nzito, thaqulat mawazinu, mawazin jamu mizan, bas unakuwa wewe utaingia peponi kwa mama. Kwa mama anaitwa fa ummuhu. Ummu maana yake nini? Pepo inashabihishwa na mama, pepo imeshabihishwa na mama.
Sheikh Salim, sio pepo, nasallallahu alaihi wal afia fi ishati radhiya.
Mimi Aisha, naam, ummu ni upande wa shukran. Naam, pepo inafananishwa na mahala pazuri juu, ukiangalia kulia na kushoto, nyuma na mbele, neema tupu, neema tupu, neema tupu, ufalme mkubwa sana. Basi hapo ndipo atakapo kwenda na kuridhia kuishi pale, fi ishatin, maisha radhia, atakayoyaridhia mazuri ya, hakuna kufananisha na hapa ulimwenguni jamani. Hata mtu awe tajiri kama wale tunao wale watu wa golf wale wa Marekani, mabilioni wana hamna chochote. Utakuwa na mabilioni na kila kitu, lakini mafua kija taabani, yalla yalla yalla, mara ameumwa microbe fulani, virusi fulani, mara anaumwa, mara taabani, mara amevunjika, mara wafalme wanazeeka mpaka wanakunja mao, wanakokotwa. Vipi tena, mali zako ziko wapi mzee? Mbona haunyoki vizuri? Dunia inakumaliza, dunia inatumaliza. Lakini sasa kuna upande wa wale watenda maovu. Wa amma man khaffat mawazinuhu. Sasa tunaleta majiwe ya mizani, sasa tunaweka pale, na wewe unaleta mzigo wako wa matendo yako, lakini kumbe hamna chochote. Mawe yale yanakuwa mazito, khaffat khafifa, yani huu mzigo wako bana hauna lolote. Mtu anakuwa anapata shilingi kidogo. Sasa hapa anaingia motoni kwa sababu hakufanya vizuri, hakujaza mzigo mzito kama unavyohitajika. Na hivyo ndio tunamalizia hapa. Wallah tabaraka taala tujalie tuwe tumefahamu haya, tujitahidi tuishi nayo, tumpende Allah tabaraka wa taala zaidi, tuwe tunamtaja, tunamzungumza Allah, tunataraji kwake kheri, tunaogopa adhabu yake, ili ajalie katika watu wema watakaonusurika na moto wa jahannam na watakaoingia peponi kwa radhi zake. Hadi hapa, karibuni dakika moja, mutanisame ni sikuangalia kwenye time, kumbe dakika 3 nizimeshalika. Karibuni dakika moja tu, barakallahu fikum. Kama kawaida naona tumefahamu. Tabarakallah. Naam. Ustaz Faisal, kuna watu wakati mwingine wananiuliza darsa lipo na kumbe limekwisha. Sijui kuna tatizo gani labda kwenye linki zao au wanakuwa wamekosea wapi ili darasa wasilifuate wakajua kama linapatikana hivi. Mimi sijaelewa.
Darsa ipi?
Sisi hii linki yetu iko stable, haibadiliki. Sasa sijafahamu kwa nini wengine wanasema hawaoni, sijui wananiuliza baada ya darasa lilikuwepo. Tumemaliza. Hayo yamenikuta wiki jana, labda kosa lao sijui.
Labda kwa sababu hatizami uzuri, link ndio ile haijabadilika. Sio, barakallahu fi.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Afwan.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min kulli sharri ista'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba baada ya Fatiha umeiteremsha ili Tuitumie kwa kukuomba, ni dua, ni ruqya, ni neema tupu katika Fatiha. Tunakuomba Rabbi utupe mema katika yale yote aliyokuomba mja wako, nabii wako, mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maana hatuwezi kuyataja tuyamalize, dua hatuwezi kuziomba tuzimalize, tunazikusanya zote katika maneno machache ya mjumbe wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utukinge na shari zote alizojikinga kwako, alizojikinga nabii wako na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwako, na sisi pia utukinge na shari zote hizo tunazozijua na zile ambazo tusizojua. Wa sallallahu wasallam baraka ala nabika Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.